Hakuja kuwa na tashwishi yoyote. Mahali nimesema ni kwamba tumefanya kazi vizuri na serikali iliyopo. Mahali ambapo ninaona kumekuwa na upungufu na hapo ndio mimi nataka kujalizia nikishachaguliwa ni kwamba ni kwenda moja kwa moja kuhakikisha kwamba zile sheria ambazo tumepitisha kama bunge zinatekelezwa, kwa sababu yale matatizo ambayo yanawapata wakazi wa Kilifi tayari yameshughulikiwa kisheria. Lakini ukumbuke hata baada ya kuyashughulikia kisheria kuna uhitajiko kwamba yule aliye mamlakani kama gavana anatekeleza sheria zile ili kuweza kudhibiti yale matatizo ambayo yanakumba wananchi. Kwa hivyo mimi jukumu langu kubwa nikishachaguliwa, Mungu akipenda, ni kwamba katika zile siku 100 zangu ni kuhakikisha tunaangalia zile sheria ambazo zimekuwa tumetengeneza na hazijatumika ili kuhakikisha ya kwamba mwananchi anaepukana na yale matatizo aliyonayo. Na kitu cha kwanza ambacho nitafanya ni kushughulikia swala la maji. Kwa sasa hivi ukiangalia Kilifi County katika huu mwaka uliopita kumekuwa na ukame zaidi, wafugaji wamepoteza mifugo, watu wameteseka sana. Lakini ukiangalia katika ile bajeti huwa inakuja katika pale bunge, utapata bajeti ya serikali inawekewa ama inaangaziwa mambo ya kuchimba hii ya mabwawa ya maji ama mitara. Hapo ndio tumekuwa na utofautiano kidogo wa kimawazo baina yangu na serikali, ni kwamba tunaweka bajeti, tunachimba mitara ama mabawa ya maji kwa lugha ya kwetu tunasema mitara. Lakini ukumbuke baada ya kuchimba lile bawa la maji hakuna mtu ambaye ana kiagano na Mwenyezi Mungu kwamba baada ya kuchimba mvua itanyesha.
Kweli.
Utapata sasa katika ule mwaka uliopita kaunti iliweza kuchimba mabawa ya maji lakini hakukunyesha. Mvua Kilifi ilikuja mwezi wa 12 ndio ilinyesha. Na tumekuwa na mjadala na tukaulizana ni kwa nini tusichimbe visima, kwa sababu ardhi yetu chini yetu iko na visima, iko na maji ambayo ukichimba unapata maji. Swala ambalo tumekuwa tukielezewa ni kwamba katika ardhi ya Kilifi ukichimba maji yanatoka chumvi, lakini hii tuko karne tulio ni karne ya 21.
Kweli.
Utapata kwamba kuna teknolojia ambayo inatumika kusafisha maji yale. Na mimi kama spika nimeweka mtazamo wangu nikajiuliza, ukiangalia katika ile gharama ambayo inatumika kuchimba yale mabawa, faida kubwa huwa inaenda kwa yule mkandarasi, haendi kwa mwananchi.
Naam.
Utapata kwa mfano bawa dogo linatumika kama milioni 3 kuchimba, lakini ukiangalia katika ile gharama, ile mashini ama ile mashini ambayo inatumika kuchimba pale inakodishwa kwa lisali moja kwa shilingi 8,000, inafanya kazi kwa masaa 8, hiyo ni 64,000. Yule mkandarasi akiweka mafuta akilipa na dereva kwa siku anatumia 100,000. Katika ule utafiti wangu nimeona kwamba mabao yale madogo yanachukua kama siku 10.